Kibaha oye! Mkoa wa Pwani safi! Viwanda oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenyekiti wa Halmashauri, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, natambua uwepo wa viongozi wa dini ambao pia mmeungana nasi, mkurugenzi mkuu wa GFA Assemblers, management, watumishi, wanahabari na wote ambao tuko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Nianze kwa kuwapa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nirudie tena kuwasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nirudie kwa mara nyingine tena kuwasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo nikiwa nakuja hapa, nimekuja pia na salamu zenu kwako mkurugenzi mtendaji, management na watumishi wa GFA Assemblers, uongozi wa mkoa wa Pwani, salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliona kampuni hii kwenye mtandao ikielezwa kwamba sasa Tanzania tumefika kwenye hatua tulikuwa tunaikusudia ya kuwa na kiwanda cha kuunganisha magari na magari yenyewe ni ya kampuni ya GFA Assemblers. Kwa Mheshimiwa Rais alinituma kuja kuona uwekezaji huu na akanituma kuleta salamu kwenu management chini ya mkurugenzi na watumishi wote. Pokeeni salamu za rais wetu kutoka kwa mama yetu. Lakini pia jana nilipokuwa natoka nilikuwa namuaga Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, kwamba nitakuwa Dar es Salaam, lakini pia nitakwenda Pwani kwenda kukagua tu, sio kuzindua, kukagua tu kiwanda kinachounganisha magari pale Kibaha, naye akanituma kuleta salamu zake. Pokeeni salamu zenu. Ndugu wana Kibaha, kiongozwa na mkuu wa mkoa wetu, niendelee kuwapongeza kwa sababu nishakuja mara kadhaa nikawapongeza. Leo narudi tena nalazimika kuwapongeza zaidi. Fursa ya maendeleo ya viwanda nchini nyie mmeitumia vizuri, mmeitumia vizuri. Kwanza mmetenga ardhi ya kutosha kwenye halmashauri zenu zote kwa ajili ya uwekezaji, na mimi nishafika mara nyingi hapa kuja kuzindua, kukagua viwanda mbalimbali. Leo ninapokuja hapa na mimi nimejawa na furaha kuona kiwanda hiki cha Mtanzania huyu ambaye anaongoza kiwanda hiki cha GFA Assemblers kikiwa kinatengeneza, kinaunganisha magari ya kubebea mizigo mizito na ya uzito wa kati hapa hapa ndani ya nchi. Hongera sana GFA Assemblers kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuipamba Tanzania, lakini kwa kitendo chenu cha kuunga mkono serikali yetu inayosisitiza uchumi wa viwanda. Hongera sana. Nami binafsi nimefarijika sana kuona hali hii. Najua Mheshimiwa Rais alikuwa wa kwanza kuona hili na akanituma kuja, lakini nilifurahi sana pia aliponituma na mie kuja kuona mwenyewe, kwa sababu moja kati ya shughuli ninayoifanya kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhamasisha uwekezaji, na GFA Assemblers wamewekeza. Kwa hiyo niko mahali sahihi, na inawezekana Mheshimiwa Rais alinituma akijua kwamba ile wizara ya uwekezaji iko kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo yote haya yamekamilisha shughuli zetu za serikali ya kuja kuona kiwanda hiki
kinavyofanya kazi.
Nimeanza
kutoka mwanzo
mpaka hatua ya 9,
na hatua nyingine zote mpaka huko ambako gari huwa inamwagiwa maji na hatimaye kuja kupandisha bodi ile nyumba ya kubebea mizigo. Imefarijika sana, na mimi nataka niwahakikishie GFA Assemblers
kwamba uwekezaji wenu wa hizo bilioni 12 zote, na leo mmeshawekeza, mmefikia 48% ya uwekezaji wenu. Tutaendelea kuwaunga mkono kwenye uwekezaji wenu mpaka hizo bilioni 12 zote ziweze kukamilika. Najua mtahitaji eneo zaidi. Mkuu wa mkoa yupo, anasikia, na ana maeneo mengi, anaweza kupanua mpaka kule chini ili mjenge tena na yadi nyingine ya kutengeneza magari madogo ya abiria, kama ndugu yetu ambaye tayari ameshaanza kutengeneza kiwanda cha magari ya abiria. Kwa yote haya
ndio mawazo
ya viongozi wetu wa nchi hii, kutoka yule wa awamu ya tano ambaye ametangulia mbele za haki, lakini pia na huyu wa sasa wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hawa viongozi wawili ndio viongozi waanzilishi wa awamu ya tano. Mipango yote ya serikali ilipangwa nao pamoja, utekelezaji wake, usimamizi wake, tathmini zake
zimeendelea kufanywa na wao pamoja. Leo tunapokuwa na awamu
ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hatuna mashaka, na ndio kwa sababu kwenye kauli mbiu yake anasema kazi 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 iendelee. Sasa malengo yalishawekwa, utekelezaji unaendelea, na sisi wasaidizi wao kazi yetu ni kupita kila panapofanyika kazi, kuona kama kazi hiyo inafanyika kwa usahihi, na wale waliowekeza, yeyote ambaye ameamua kujituma kuweka mradi wake wa aina yoyote, sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba hapati changamoto nyingi za uendeshaji, na zile zote ambazo anazo zinazowezekana tunazitatua. Na uzuri, utaratibu wa serikali yetu kutoka huko ngazi za juu, tuko kwenye madaraja yetu, na madaraja haya yanasaidia kusimamia uwekezaji. Kwa mkoa wa Pwani hatuna mashaka kabisa, mkuu wa mkoa yuko imara na timu yake, sekretarieti ya mkoa, lakini mkuu wa wilaya na wilaya nyingine zote, Bagamoyo na Mkuranga huko mpaka kule Mafia. Mimi nimepita kote huko. Usimamizi kwa wale wote walioamua kuwekeza ni mzuri. Na nataka niwaambie GFA Assemblers, mmewekeza kwa wakati sahihi kwenye nchi sahihi, kwa sababu sera zetu zinawaruhusu kuwekeza kuanzia hiyo bilioni 12 uliyosema, hata ukiamua kuleta bilioni 100, uwekezaji huo lazima utakuletea faida, kwa sababu sera yetu ni mzuri zaidi. Na sisi tunatamani kuona viwanda vya namna hii viwe vingi, na wewe tumia fursa ulio nayo kualika marafiki zako walioko nje, kuwaambia kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa uwekezaji. Na kwa kauli hii, wewe sasa fanya hii kazi ukiwa na roho safi kabisa. Hizi changamoto ulizosema hapa, umeme, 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 meneja mkoa wa wilaya atakuwa hapa, atakuja kueleza kwa nini umeme hapa unakuwa mdogo mdogo mpaka mwekezaji anakosa, na kwamba atuambie mpaka lini umeme utakuwa umeshafika wa kutosha ili GFA Assemblers afanye kazi yake vizuri. Kwa haya ndio malengo ya serikali, tunasimamia kile kinachofaa kumfanya mwekezaji aweze kufanya kazi yake. Wewe unataka ardhi, wewe unataka vibali vya maeneo ya kuendeshea, hata kama una wataalamu wako kutoka nje ili kukusaidia kazi. Tumefanya marekebisho makubwa sana, na mimi nimefurahi sana kwako wewe, umeeleza mafundi wengi hapa ni wa ndani ya nchi. Kwa unachofanya sasa, unahamisha teknoloji kutoka huko nje unaileta hapa nchini. Na mimi nimeona leo, nimemkuta mama huko amechangamka huko, anatoa maelezo, utafikiri hata chombo chake anatengeneza mwenyewe, lakini ni hatua mzuri. Nimekuta injinia mwingine yuko kwenye mabodi kule anaunganisha umeme. Leo hii Watanzania tunaweza kufanya kila kitu. Hata wale walikuwa wanafikiri Watanzania hatuwezi, ni dhana tu. Mafundi wataalamu
tunao,
Na tuna uwezo wa kufanya shughuli nyingi tu, tena wa kiume na kike. Nimefurahi sana umesema unawaajiriwa uliowaajiri
Hapa watu 100 na naamini utaongeza, na nimeshuhudia kila mmoja yuko busy huko ndani, sio tunapita yeye anaendelea na kazi yake. Haya ndio tunataka kuhakikishia wawekezaji kwamba Watanzania leo tunaajirika, utaalamu tunao, uwezo wa kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa uadilifu
tunao. Maanake nilikuwa nakuuliza vipi, umepata tatizo, vitu vinaibiwa hapa, globe, taa, nyaya, anasema hakuna wizi. Kama kuna wizi wa spring, anasema hakuna wizi hapa. Hiyo ndio tabia ya Watanzania ya uadilifu na uaminifu. Na tunaendelea kutoa wito, nyie ambao mmetangulia kuajiriwa hapa GFA Assemblers, endeleeni kuwa mabalozi wetu katika hili la kwamba Watanzania tunaajirika na ni waaminifu, waadilifu na ni wachapakazi. Sifa nilizozipata kwa mwajiri wenu ni nzuri. Huo ndio ubalozi tunaotaka sisi. Ukishafanya hilo, huyu anaweza kupanua wigo wa kiwanda chake akaajiri wengi zaidi. Huyu anao wigo wa kuongeza mtaji mkubwa, na sisi
tunafaidika humo kwa kupata kodi.
Huyu ataendelea kuleta teknolojia mpya ya kutengeneza magari ya aina mbalimbali
ili yakidhi mahitaji yetu, magari madogo ya ukubwa wa kati, haya makubwa kubeba mizigo mizito,
amesema kusafirisha watu pia, yote anaweza. GFA Truckers, mkurugenzi, endelea kupanua wigo wa kiwanda chako. Fursa ipo Tanzania. Huu umeme ni tatizo dogo tu, kama nilivyosema, baadaye nitamuita mkurugenzi meneja hapa aseme tuna umeme mwingi sana sasa hivi nchini, zaidi ya matumizi, na bado tunataka tuzalishe umeme tena zile megawati 2145 ambazo umeme
tutautumia ndani ya nchi kwa
kupeleka umeme mpaka vitongojini,
na umeme mpaka vitongojini. Hata kama unataka kuweka kiwanda hiki
kitongojini, utapata umeme mkubwa
mwingi wa bei nafuu huko huko. Huo ndio mkakati wa serikali.
Kwa hiyo Watanzania wenzangu, akiwemo mwekezaji wetu, tuendelee kuiamini serikali kwa mipango yake, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu kwa mipango tuliyoiweka, na sisi huku tumeweza kufanya marekebisho makubwa sana ya changamoto zinazojitokeza na hasa kuwafanya wawekezaji waweze kuwekeza katika mazingira rahisi. Nimeona malori haya, uzalishaji huo wa miezi mitatu malori mpaka 100 nzuri, na mnaendelea kuzalisha zaidi. Hata lile ombi lako la kutaka sasa tupange siku rasmi ya kuzindua, mimi nitafikisha Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu baba yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili kwenye ratiba zake siku moja apite hapa, hata ikimpendeza akamtuma makamu, hata ikimpendeza akimtuma waziri mkuu, tutakimbia mbio, tutakuja, ili mradi tunakuja kuweka baraka za kuendelea na uzalishaji wa mitambo mnayozalisha. Hilo linawezekana na huu ndio wito wetu. Nimesikia changamoto zako za kukosekana kwa umeme. Haya, meneja njoo mpe kisemao tuambie kwa nini hapo umeme mdogo na lini analeta umeme. Meneja mkoa huko, tuambie lini tunaopata umeme mkubwa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tu nimhakikishie mteja wetu au mwekezaji pamoja na wawekezaji wote kwamba tayari tumeshaongeza transformer moja kubwa pale Mlandizi. Kwa hiyo uwezo wa kituo cha Mlandizi saizi ni mara mbili na tumewasha tangu tarehe 9 mwezi huu. Lakini vile vile tunajenga laini kubwa ya viwanda tu kwa kutumia nguzo za zege, na hata wakipita barabarani wataona ukitokea Mlandizi mpaka Misugusugu kuna nguzo za zege, na tayari mkandarasi yuko site anaendelea kufanya kazi. Lengo ni kuhakikisha kwamba zile laini zinakuwa kwa ajili ya viwanda tu na laini mbili. Lakini vile vile tuna kituo chetu cha Mloganzila pale.
Cha kupoza umeme na chenyewe kinajengwa, na tuna laini ambayo tunajenga kutoka kule kuleta hapa maili moja. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wawekezaji hakuna shaka kabisa, na tutakuwa na umeme wa uhakika. Asante sana mheshimiwa.
Safi sana meneja. Bwana, umesikia maneno hayo? Hakuna shida ya umeme. Na kumbe shirika letu limeshafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unapata umeme wa kutosha. Umesikia miradi hiyo, Mlandizi huko tunajenga kituo kikubwa cha kuzalisha umeme zaidi, na hapo Misugusugu Mloganzila. Kwa hiyo umeme hapa ni mkubwa. Wewe panua tu kiwanda, wewe leta viwanda tu, umeme upo. Usio na shida. Na ukipata shida mpigie simu, meneja yupo atakupa na namba ili aje hapa arekebishe. Sisi tumejipanga vizuri kama serikali na idara zetu zote zinaendelea vizuri kuratibu mahitaji ya wawekezaji wetu: umeme, maji, ardhi, barabara tunaendelea kuzijenga, kuunganisha kati ya hapa na upande wa pili, kama unaenda Bagamoyo na Tegeta. Haya ndio malengo na ndio utekelezaji tunaoendelea nao. Kwa hiyo hongera sana TANESCO. Mkoa wa Pwani ni mkoa unaoongoza kwa kuwa na viwanda vingi nchini. Kwa hiyo umeme mliopanga ni sahihi kwa sababu ni mahali pake. Lakini nitumie nafasi hii pia, pamoja na pongezi hizi ambazo nimewapa GFA Truckers, na leo nimeweka saini kwenye lori moja, si ni la kwangu lile, ake ningeliweka nyuma msafara niondoke nalo, basi tutapata taratibu. Anataka nilipe kidogo, tutalipa. Lakini mpongeze sana ndugu yetu anayetengeneza mabasi. Naomba usimame. Mabao Nyagawa. Bwana Nyagawa, mimi nakuja Dar es Salaam tena tarehe 25. Itakuwa na majukumu ya kufanya tarehe 26, tarehe 27 niko nyumbani kwako. Nataka nije nione unavyotengeneza basi. Najua mabasi yatasaidia kupeleka abiria Ruangwa huko. Lakini kupongeze sana kwa uwekezaji huo. Unajua watu wanakuwa na hofu ya uwekezaji. Mimi nataka wajifunze kupitia nyie. Wewe mkurugenzi wa GFA Trust Assemblers, lakini na wewe Bwana Nyagawa mkurugenzi wa kampuni yako, na mwingine yote ambaye yule ambaye ametamka kwamba anaweka anatengeneza tena matenki tena ya aluminium, na yeye pia mweke sikio. Nitakwenda eneo moja, tafuta na jile lingine nikaone hiyo shughuli, alafu na mimi nikaone wakuu wangu niwaalike waje mkoani Pwani kwa ajili ya uzinduzi wa viwanda vyenu. Hongera sana, hongera sana. Kwa hiyo nakuja kuja kukagua. Haya ndio ambayo tunataka tuone yatokee. Uwekezaji wa namna hii wa wazao wetu ndio tunaoipa nafasi zaidi, kwa sababu nyie ndio mnaunga mkono maono ya serikali yenu. Haya malori si tuzoea kuyakuta bandarini yakiwa yanaingia kutoka nje huko. Mimi nadhani umeenda kuyazoa kule ukayaleta hapa, kumbe umetengeneza, umeunganisha mwenyewe. Hongera sana bwana. Hii kitu hii sana sana. Kwa hiyo mimi niwatakie uwekezaji huu mzuri uendelee. Nimewasihi sana waajiriwa mlioanza hapa kuendelea kwa uaminifu,
Uadilifu shughuli zenu za kila siku.
kwenye shughuli
Sina mashaka taaluma mnayoipata hapa ya ziada ya kufanya kazi kwa vitendo sana vingine zaidi.
itawasaidia sana kufanya kazi kwenye viwanda
Na sisi kama serikali tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupitia
Wizara yetu ya Uwekezaji na Wizara ya Viwanda, na pia kupunguza masharti na ugumu wa sekta ya kazi, ili wale ambao wanakuja kutupa teknolojia mpya waje watupe teknolojia mpya, watakaporudi sisi tunabaki na hiyo teknolojia. Kwa hiyo
yote haya ni maeneo ambayo tunayafanyia kazi. Kwa niseme tu nilikuja kwa ajili ya kuona shughuli kama ambavyo nimeona nzuri, nimefurahi, nimeridhika. Naenda kuwaambia viongozi wangu wakuu, makamu wa rais na
Mheshimiwa Rais, namna ambavyo kiwanda kimeshaanza kazi kama ambavyo tumeahidi, na changamoto ile tumeshamaliza. Useme jingine tutakuletea. Wewe sema tutakuletea. Sisi tunakupenda sana kama ulivyoipenda serikali.
Na kwa kusema hiyo basi
Niwaache muendelee na kazi,
niwatakie njema na huu mwezi mtukufu.
tie kazi
Kwa wale Waislamu waliofunga niwatakie Ramadhani karimu, ili Mwenyezi Mungu awaongezee afya katika kipindi hiki cha saumu. Tuendelee kuwa pamoja inshallah. Kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, dhamira na lengo la kiwanda hiki ni kuunganisha magari kwa ajili ya wasambazaji na wauzaji wa magari aina zozote. Hivyo basi wape hawa wadau muda wa kufocus kwenye sales. Sisi tutajenga gari, nyie uzeni. Kwa kuanzia tumeanza kuunganisha malori nyepesi kama ulivyoona leo na mazito ya biashara, ila teknolojia ya mitambo yetu ina uwezo ya kuunganisha magari aina zote zenye viwango na vigezo vya taifa na kimataifa. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, you drive it, we build it. Mheshimiwa Rais, jitihada zako kama mtendaji mkuu wa serikali ya kusisitiza sera ya local content hapa nchini pamoja na kuboresha sera ya maendeleo ya endelevu ya viwanda, biashara na utawala bora imekuwa kivuto kwetu sisi wawekezaji. Kwa kifupi, bajeti ya kiwanda hii ambayo tumeanzisha tangu mwezi wa 9 ni bilioni 12 mpaka ambayo itaenda kwenye phase mbili. Mpaka sasa katika awamu ya kwanza mradi umeshatumia shilingi zaidi ya bilioni 4. Hivyo ongezeko la viwanda nchini kama hiki GFA kina manufaa kwa jamii inayotunguzuka kwa kuwa inawajenga uwezo wahandisi wazao, technology transfer. Imesaidia kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana, umeongeza thamani ya bidhaa zetu na kuongeza pato la taifa. Vile vile ni fursa kwa makampuni mbalimbali kuzalisha raw material yanayotumika kwenye kiwanda hiki. Kama ulivyoona leo mbele yetu Mheshimiwa, tuna wafanyakazi wetu wa GFA ambaye kwa ujumla tunaweza tukafika karibia 100. Raw material niliyoongea ni mambo kama tairi, betri. Kama ingekuwa ina produce hapa Tanzania tungeweza kuchukua direct kwa hao watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uanzishaji wa viwanda vipya hasa hapa mkoa wa Pwani umeongeza matumizi ya umeme kuwa kubwa kuliko kiwango. Hivyo kwetu imekuwa ni changamoto kubwa, kwani muda mwingine tunalazimika kusimamisha uzalishaji kwa kuwa umeme unaoingia ni mdogo kuliko unayohitajika kiwandani. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie kwenye changamoto hiyo. Soko na uwekezaji wa sekta ya magari nchini, automotive industry. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuendelea na kukuza sekta ya magari nchini, moja, sisi kama wadau wa sekta ya magari tunaomba serikali ituamini kwa kuwa masharti wakati taasisi zake mbalimbali inapotoa zabuni. Taasisi zake kama manispaa na halmashauri, haya ni magari ya kubeba taka, magari ya maji taka na maji safi. Taasisi za afya ambayo ni magari za kubeba wagonjwa, taasisi ya ulinzi, magari ya mabasi ya polisi na jeshi, pamoja na usafirishaji kama mradi wa mabasi ya mwendo kasi ambayo leo asubuhi ulikuwepo. Sharti isisitize kuwa mshindi wa zabuni lazima asupply magari ya kazi yaliyounganishwa hapa nchini Tanzania. Hiyo itaturuhusu kama sekta kutimiza lengo yetu kwa jamii kwa kuunda magari kwa kiwango stahiki, kufanya technology transfer na kuendelea kujenga nchi yetu pamoja. Mheshimiwa Rais, ya pili tungeomba kwa kuwa ofisi yako na wizara chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inasisitiza sera ya local content, tunaomba serikali kutilia mkazo sera hii kwa taasisi zake za wadau wa makampuni mbalimbali hasa za ujenzi, usafirishaji, uchimbaji na madini pamoja na watu binafsi ili kupanua wigo wa masoko na mifumo ya masoko kwa magari yanayoundwa hapa kiwandani yetu.
Hiyo itawezesha ukuaji wa sekta pamoja na kuongeza tija mfumo wa masoko na kuzalisha kwa kiwango stahiki kulingana na ukubwa wa uwekezaji na teknolojia ambayo umeona kwenye kiwanda yetu leo. Tatu, miradi ya serikali hapo nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wadau wa sekta ya magari tunapongeza serikali kwa kusimamia na kutekeleza miradi mikubwa hapa nchini. Mfano, miradi za uzalishaji za umeme ya Nyerere, mradi wa reli ya SGR, mradi wa kusindikiza gesi LNG mkoani Lindi, pamoja na mradi wa bomba la mafuta ambayo juzi Mheshimiwa Rais alisaini na mkataba hapa juzi katika kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Zaidi miradi mingi tumetekeleza kwa fedha za ndani, hivyo tunaomba serikali itupe sekta yetu kipaumbele kwenye miradi yake kwa kuweka kipengele elekezi kwenye mikataba baina ya serikali na wakandarasi wa kigeni itakayo waelekeza kushirikiana na sekta kama sisi ya magari ili tuwaundie magari vitenda kazi, kukuza soko la ndani na kupunguza changamoto ya vitendea kazi kwa baadhi ya wakandarasi kwenye miradi hizo ambayo zamani walilazimika kuagiza gari kutoka nje, lakini leo wanaweza kupata hayo mitambo hapa hapa kiwandani kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya hitimisho, naomba niseme maneno machache kwa kampuni ambayo wana magari kwenye Kiingereza kidogo nisamehe. We welcome all vehicle importers and distributors to GF Vehicle Assemblers. Come and inspect our quality, drive and plant along with technology that has the capacity to assemble effective, reliable vehicles in Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, viongozi wote vya serikali na wageni waalikwa wote mliopo hapa, tumehudhuria kufanya kazi na nyie. Tunaomba mtupokee na mtupe ushirikiano wa kutosha. Hata wahenga walisema kuwa umoja ni nguvu na utengo ni udhaifu. Mungu ibariki wageni wote. Mungu ibariki GF Vehicles Assemblers, Mungu ibariki Tanzania. Lakini kabla tumalize hiyo, Mheshimiwa mgeni, ilikuwa ufunguzi tu ya kawaida umepita, sio official funguzi ya kiwanda. So tungeomba kama aidha muda wako au Mheshimiwa Rais utufikishie ujumbe kama tunataka tufanye official opening siku ambayo utakuwa una muda yako, tutashukuru kwa hiyo. Asanteni sana.